Kizaazaa kimeshuhudiwa baada ya mwanaume mwenye umri wa makamo kupatikana amefariki kando ya barabara katika eneo la Mutirithia kule Molo. Wakazi wenye hasira wamesema huenda mwenda zake alikuwa amebugia pombe haramu kabla ya kifo chake. Polisi mjini Molo wameanzisha uchunguzi kubaini mauti ya mwanaume huyo. Mwanahabari wetu kutoka Molo, Jimson Ndung'u, anashuka na taarifa hiyo ya tanzia.
Huzuni ilitanda katika kijiji cha Mutirithia Molo baada ya mwili wa mwanaume mwenye umri wa makamu kupatikana kando ya barabara. Wacha tuungane na wakazi waweze kutuelezea kilichojiri.
Sasa hapa barabara hii yetu imekuwa tisho. Ndio. Iko chang'aa inapigwa hapa mirefu na tumejaribu kuongea, tunaambiwa ni watoto wetu wanajipeleka. Kwa nini? Kwa nini tutaizika watoto mpaka lini? Serikali mnasemaga mko na mikono mirefu, kwani kwa kadogo mkono yenu haifiki? Kwa kadogo mkono yenu haifiki? Watoto wetu wameishia huko. Kila jiji, kila wiki mtoto anaokotwa barabara, kila wiki tuko na uchungu.
Lakini wazee wetu wanaenda kwa chang'aa na tumeishi kuongea hawasikii. Tunataka leo haki itendeke. Tunaenda Mutirithia tunamwaga chang'aa. Na serikali tunajichukulia hatua mikononi mwetu juu mumeshindwa.
Hakuna siku unakosa mzee kila siku hapa hii barabara. Sasa tunashindwa, serikali mlichaguliwa kwa kwenda kufanya nini jamani? Kila siku uko mzee, kila siku ripoti mpya mpya.
Kila saa mazishi moto, kila siku mazishi moto, kila mwezi mazishi moto, wiki ikiisha mazishi moto. Mato ukisikiza huyo kijana hakuwa mgonjwa chang'aa, ukisikiza huyo mzee hakuwa mgonjwa chang'aa. Miti mirefu na kasino, tumechoka.
Maafisa wa polisi wameahidi kwamba uchunguzi umeanzishwa. Nikiripotia NTV mashinani kutoka Molo, kaunti ya Nakuru. Jina langu ni Jimson Ndung'u.